Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa kamwe serikali haitaruhusu maandamano ya uharibifu wa mali. Kindiki amesema hayo kuwa yeyote atakayehusika katika uharibifu wa mali atachukuliwa hatua. Kindiki alisema katika uzinduzi wa kituo cha polisi cha Kiserian hii leo.
We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya. Hiyo kama tunaelewana. Na mwenye anataka kujaribu, ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Kwa sababu sisi watu ya usalama hatuko kwa siasa. Sisi hatufanyi siasa. Siasa iko na wanasiasa huko. Na wale wanataka kufanya siasa hatuna shida na hao. Enda pale uza sera yako. Tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye ako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambayo tulipata jana. Maofisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangari na msicheke na wahalifu.